Wafajarna fiha min aluyun, na tukatumbua humo katika ardhi chemchemi. Liyakulu min thamarihi, ili wapate kula matunda yake. Wengine wanairudisha hiyo he kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Wama amilatuhu aidihim, hiyo ma nafia eh? Kwa watu wanaojua nahwu, ma nafia, yani wama amilatuhu aidihim, na haikuyafanya hayo yote mikono yao. Mikono yao haikufanya vitu hivyo. Hao wanaupinga kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kufanya, wa kuwafufua watu. Je, mikono yao ndiyo imeyafanya hayo tuliyoyataja? Wama amilatu aidihim, hakuna mkono wa mtu hata mmoja uliowafanya hayo. Na huenda wakajitahidi baadhi ya binadamu wakataka kuihui ardhi kwa lazima, kwa kutafuta mbolea. Mbolea ile itafanya kazi muda mchache, kisha ardhi yenyewe inakufa kabisa. Uongo uongo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu umejaa duniani kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Hizi mbolea hizi ndizo zinazokuja kuharibu ardhi. Mbolea za chumvi chumvi tunaziita nini si? Samadi. Mbolea nzuri ni ile ya mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi, ile ndio mbolea nzuri. Lakini ya kutengeneza kwa makemiko inaharibu ardhi na inakiharibu chakula. Ndio leo watu wote wanaumwa magonjwa yasiyojulikana sababu ya zile mbolea. Chakula kinapandwa leo leo, kinaota leo leo. Lazima na mtu utazaliwa leo leo, utakufa leo leo kwa chakula hicho. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi. Mungu anasema uharibifu huu ni kwa sababu yaliyochumwa na mikono ya watu. Kuna kuku sasa hivi leo leo anataga, leo leo anatotolewa, leo leo anabalee, leo leo anachinjwa, leo leo analiwa na chips. Kuku yule amuogopi? Tena nipe paja, hilo paja la kuku huyo. Kuna mchele huo unatiwa katika mashine, unatoka leo leo, leo leo umelimwa leo leo. Wenyewe wanakuambia nini? Maendeleo, sayansi na teknolojia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat. Tizama watu wa sasa tunavyokufa mapema na watu wa zamani ambao hawajakula michele na kuku hao walivyokuwa wanaishi. Kwetu sisi watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Mimi babu yangu mzaa baba nimemuona amekufa akiwa na umri wa miaka 124. Nimemuona dada yake amekufa akiwa na umri wa miaka 134. Haruni yule nilimchukua nilimpeleka, akamuona yule shangazi wa baba yangu mzazi. Akanambia kumbe ndo maana Walidi hatukuwezi, una mzimu. Angalia akili yake. Yaani yule shangazi yangu kasema mzimu wangu yule Haruni bwana. Naambia huku watu wanaishi kwa sababu wanakula nazi. Wanakula yani mchele wake akiupika ule mchele mpya anaupika na nazi. Mchuzi wa samaki au kisavu chake na nazi. Atumii haya mafuta yenu, siharibu biashara jamani, samanini, lakini naeleza ukweli. Nazi, mawese tumia yale asili. Sawa? Hata wewe katika kupaka paka mafuta ya sasa hivi wazungu wamegundua duniani hakuna mbao bora inayoshinda mbao iliyotokana na mnazi. Sahihi sio sahihi? Mnazi. Kwa hiyo wewe paka mafuta ya nazi unakuwa strong kama ule mnazi. Kula mafuta ya nazi unakuwa strong kama ule uzeeki. Mafuta hayo siyataji majina nikaonekana bure na vuruga biashara. Dhahara alfasadu fil barri bima wal bahri bima kasabat. Samaki sasa hivi havuliwi kwa mshipi wala kwa nyavu, wanavuliwa kwa bomu. Pigwa bomu moja tu, wanakuja juu wote, alafu mtu anakuzia vibua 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 hawa au vibudu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kuna mashine za maji, kuna mashine za Za michele, basi kuna mashine za samaki. Samaki hatoki pwani tena sasa hivi, samaki hatoka kiwandani. Inaitwa fish finger, eh? Fish na mtu anakula tena anajisifu, nimekula sausage na fish finger. Umekufa, ushajiua. Mwenyezi Mungu atuokoe. Mmoja katika mashehe zangu anasema nusammi al-asra asra an-nuri walakin bada nuksanuhu fi izdiyadihi fafihi bikathrati makhtarauhu sara uqulu nnasi takhda'u liljamadi. Inshallah kesho tutausema ubeti huu, eh? Leo tunasoma dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufufua.